Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Harmonize ameachia kionjo chake cha kushoto kulia. Of course ni moja kati ya nyimbo ambazo karibia kila moja anazitegemea kuona ni kwa namna gani ambavyo zinaweza zikaja zikafanya vizuri zaidi, lakini all in all ni kwamba pia Harmonize anajaribu kuonesha uwezo gani ambao wanao kwenye industry ya mziki nchini Tanzania na namna pia ambavyo amekuwa akikubalika kwa kila ambacho yeye anaamini ya kwamba ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Leo nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kuangalia kile ambacho amekiachia muda mfupi ambao umepita. Of course kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kupita pale, kuna posti ambayo ameiachia ikiwa ni dakika chache ambazo zimepita. Ni posti ambayo inaonyesha video ya ile emoji ambayo alitoa siku tatu zilizopita, ambapo Harmonize aliposti picha ambayo ni ya emoji na kisha akawa ameandika baadhi ya maneno ambayo yameandikwa hivi: chi, akaweka mapanga, akaweka alama pia ya mshale, akasema mama told me that hashtag jeshi go and save the industry again but make it louder than before. Akawa pia amemtag producer wake mkubwa zaidi ambaye amekuwa akifanya kazi zote, akasema the music is at bonga_official, bad song are not allowed. Kwa lugha tu nyepesi ya Kiswahili, Harmonize alikuwa anamaanisha kwamba mamake mzazi alimtuma kwenda akufanya kazi nzuri ya mziki, lakini pia akamwambia kwamba inabidi abadilishe mfumo wa mziki na ufanye mziki uweze kwenda juu zaidi. Lakini kingine ambacho amekisema, amesema kwamba mziki mbaya huwa hauruhusiwi. Wakati Harmonize anaweza kutoa hii taarifa, alitoa akiwa ameandika caption ya kwamba alikuwa Dubai, sehemu moja ambayo tunaifahamu kama ni nchi za Uarabuni, yani UAE, ambayo inamaanisha United Arab Emirates, ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya kuperform moja kati ya show ambazo zilikuwa zimeandaliwa na zilikuwa tayari zimeshatangazwa kwa muda mrefu zaidi, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa labda hawafahamu. Of course ilikuwa ni kwenye Interswitch ya One Africa Music Fest ambapo Harmonize alitakiwa kuwa Dubai, na nakumbuka aliweza kuposti pia picha ambayo ilikuwa inamuonesha Harmonize akiwa yuko juu kidogo na alikuwa ametupia of course miwani meusi, nguo fulani vya zambarau. Nadhani ni vitu ambavyo kama ulibahatika kupata ile tangazo ambalo alikuwa ameliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni Novemba 2 nakumbuka. Harmonize alikuwa tayari ameshawaambia watu kwamba atakuwa yuko Dubai, eneo moja inafahamika kama Festival Arena, Dubai Festival City. Ilikuwa ni moja kati ya habari ambayo ilikuwa tayari imeshapita. So Harmonize aliweza kuposti hii picha ambayo inamuonesha akiwa ameonesha kwamba this is Harmonize. Ameweka pia recording label ya KM Worldwide, yani Konde Music Worldwide, na akawa ameandika kushoto kulia. Lakini kwenye hii lebo pia aliweza kuweka posti ya nani ambaye aliweza kufanya production, na ambaye alikuwa ameweza kufanya hiyo production alikuwa anafahamika kwa hilo jina la producer Bonga. By the way, tukiachana na hiyo ni kwamba masaa machache, I mean dakika chache ambazo zimepita, Harmonize pia ameweza kuposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Na kwenye hiyo video sasa ameposti video ambayo inaonyesha cover ambalo limepita, yani cover ambayo imepita siku tatu ambazo zimepita, na kwenye hiyo cover akawa ameongezea baadhi ya effect. Kwa mfano kwenye ile picha ambayo inaonekana kama picha ya zombie, wameweka effect ya moshi ambao unafuka kutoka kwenye pua zake, lakini pia wameweza kuongeza effect ya macho. Hapa macho yanaonekana yakiwa yanawakawaka fulani hivi, as if ni effect ambayo inaonyesha motion fulani ambazo zinatokea kwenye huo moto. Lakini pia kama itoshi, kwenye maandishi ambayo yameandikwa kushoto kulia ni maandishi pia ambayo yamewekewa effect za alama ya kijani, lakini pia ambazo zinaonyesha dalili ya kung'aa. Na kwenye jina halisi la Harmonize pia ameweza kuwekewa effect ambayo inaonyesha kwamba kama ina metameta fulani hivi, ili kuweza kuonesha tofauti na kile ambacho tayari Alikuwa ameshakitengeneza. Lakini pia Harmonize ameweza kusindikiza hii caption kwa kuandika hivi chi, akaweka alama za baadhi ya maneno akasema make Bongo Flava greater again. Akawa pia ameandika muda akasema save this industry louder than before. Akaweka emoji za kutembea na then akaweka alama ya love, akaweka alama ya mkono wa kuonesha juu, akaweka alama ya mawingu, akaweka alama ya mwanga, akaweka alama pia ya bendera kama sehemu ya kitu ambacho kinaashiria nini ambacho kinakuja, na tena akasema TENA, yani Teina Konde Gang for everybody. Unaambiwa kitendo cha Harmonize kuweza kuandika hivyo, basi ndani ya dakika chache ambazo zimepita kuna comment zaidi ya 2000 na kitu, na kwenye his comment karibia kila mmoja ambaye amekuja hapa utasikia jeshi, mikono ya kuappreciate kile ambacho amekifanya. Akawa wengine wanajaribu kuonesha pia emoji zile za kawaida za kuonesha kwamba hiki kitu ni kizuri, yani za fire, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa ku appreciate. Kwa mfano Quantina Moments anakwambia we unajua kaka, watu wanaharibu mziki na inabidi uokoe. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo yuko appreciated, lakini vile vile watu wanakubali kila ambacho amekuwa akikifanya. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanakuambia kwamba hili ni balaa na umeamua kufanya balaa kwenye industry ya mziki. Kuna baadhi ya watu pia ambao wanakubali tu kile ambacho amekifanya. Kwa mfano Aga_Marco anakuambia tunaanza sasa burudani yetu ya mziki. Starboy Msafi anakuambia nakubali bro kile ambacho unakifanya. Lakini pia kwa rafiki wa Rayvany anakuambia huu moto hauwezi ukazimwa. Na Gwaya anakuambia uno. Watu wengine zaidi wanaweza kumsisitiza aweze kuachia huu wimbo ili iweze kutoka pia. Kwa mfano Nyangeta anakuambia achia mzigo huo. Upande wa Nyangeta mwingine, Nyangeta 1 nadhani mmoja mwenye account tofauti, anakuambia mafuriko yanaanza kaka, jeshi hataki hata wapumue, achia ngoma lote hilo ili Harmonize uweze kuwaweka watu kwenye attention ile ambayo tumezoea kuisikia. Na habari nyingine tukiachana na swala la huu wimbo ambao Harmonize anaenda kuachia ni kwamba Harmonize amemsign, ametangaza kumsign kijana ambaye anafanya vizuri kwenye ulimwengu wa mziki, lakini pia kwenye mashindano ambayo yanaendelea nchini Tanzania, mashindano ya BSS, yani Bongo Stars Search, yani Bongo Star Search. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kutangaza kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na kama umepata airtime ya kuweza kupita kwenye ukurasa wa Insta story pia unaweza ukaona kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika na tangazo ambalo ameliweka la kumsign kijana mwingine ndani ya recording label ya kwake. Harmonize ameandika kwamba signing a young king, akaweka alama ya king, akaweka pia alama ya ile tunasemaga ni vile vitu ambavyo mawafalme huwa wanavivaa zaidi, ni kama taji fulani hivi. Akasema signing a young king next week and I will be signing him under Konde Gang. Harmonize akawa ameandika hivyo, lakini pia inaonekana kwamba jeshi la Harmonize tayari limeshatua kwenye kambi ya BSS, kwa sababu kwenye akaunti mama zaidi ile ya Hamisa tayari na yeye ameshapiga picha ambazo zinamuonesha akiwa amevalia t-shirt za Konde Gang, lakini t-shirt ya Uno, na pia akawa ameandika Uno be inspired, Uno be inspired. Tatizo la kila ambacho kimeandikwa kwenye hii t-shirt ni lugha ambayo imetumika, kwa sababu watu wanajiuliza, e bwana, tokea lini Hamisi anazungumza Kiingereza? Kwa sababu simu yenyewe kwanza hana. Kibaya zaidi, namna ambavyo aliingia BSS ni vitu ambavyo vinaonesha kabisa kilichoandikwa hapa ni tofauti na kile ambacho kinaeleza ukweli wa upande wa Hamisi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanakuambia pia kwa sababu tayari yuko na watu, na kwa bahati nzuri pia yuko na mrembo wetu, dada yetu, anti yetu, mama yetu pia Madam Rita, anafahamika kwa jina la Miss Rita Posen ama Miss Posen. Tayari kwa sababu ana roho nzuri na watu wanafahamu hivyo, basi huenda ombi la Watanzania ambao walikuwa wanatamani sana kumwona Hamisa akiwa anamiliki simu, na sio simu tu, simu ya Android, tena simu ya smartphone kama inawezekana, huenda tayari ameshamnunulia, na kama amemnunulia basi huenda anamsaidia mpaka kuweka baadhi ya caption ambazo tunaziona Kwenye huu kurasa mama zaidi wa Instagram, kwenye Insta story ya Harmonize. Unaweza ukaniambia kwa upande wako una maoni gani juu ya hili ambalo limefanyika? Ni kitu gani ambacho wewe unakiona kwamba ni sahihi kwa hiki ambacho kimefanyika? Pia then has video ni pia nitahakikisha kile ambacho nimekiandika pia tuna participate kwa pamoja. Then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.